Unaangalia Al Kheri Online TV.
Kusema kweli, mkutano huu wa halmashauri kuu ya BAKWATA Tanzania, lengo lake kubwa kabisa ni ile nukta ya maboresho, kwa sababu halmashauri ipo, wajumbe wapo, BAKWATA ipo, lakini BAKWATA iliyopo kiuchumi ni dhaifu sana, kisiasa ni dhaifu, kishughuli za dini yenyewe, harakati pia bado ziko dhaifu, sivyo kama inavyostahiki iwe. Nina takwimu zisizokuwa rasmi kwamba Waislamu wanaoswali wa Tanzania labda ni 5%. Sasa ikiwa Waislamu wanaoswali kwa takwimu yangu mimi ni 5%, maana yake ni kwamba kila msikiti katika sala alfajiri una safu moja au una nusu safu, au msikiti mwingine unakosa hata mtu. Nina uhakika katika haya ninayosema. Sasa haya maboresho haya maanake ni maboresho hata katika dawa ya Kiislamu. Ni kwamba panahitajika maboresho makubwa sana kufanyika dawa ya Kiislamu ili Waislamu kwanza kabisa wawe ni Waislamu wa sala tano na Ijumaa, kwa sababu maendeleo yoyote tutakayoyafanya Waislamu ikiwa hayako kwenye msingi wa sala tano, maendeleo hayo inakuwa ni maendeleo ya watu wengine hayo. Lakini maendeleo ya Kiislamu maana yake Waislamu lazima kwanza kabisa wawe Waislamu wanaosali sala tano. Kwa hiyo suala hili mpaka litimie, panahitajika maboresho ya dawa ya Kiislamu. Khitabu yetu ni speech yetu kwa waumini ikoje, inakwendaje, ili kuweza kuwashawishi na kuwakumbusha wajue wajibu wao wa kutekeleza sala tano. Lakini pia wananchi Waislamu wa Tanzania wana tatizo la kujua habari, kujua yanayojiri, yale ya maana, kujua yanayojiri yale ambayo ya kawaida kawaida. Alhamdulillah, Waislamu wapo hodari sana wa kupitia habari za mtandaoni humu, kupitia habari za kwenye nani hii, habari za sinema, habari za tamthilia, hiyo hodari, habari za michezo hodari. Lakini habari sasa baada ya hizo kuna habari muhimu zaidi nazo za namna gani wanaishi Kiislamu katika Tanzania. Licha ya kuwa ziko channel zinazungumza habari ya Uislamu vizuri na mashehe mastadi kabisa wapo wanaelezea, lakini la hayata liman tunadi, hana huyo unayemwita hana uhai, kwa maana kwamba channel hizo hazipati watazamaji kama wanavyostahiki au kama zinavyopata channel nyingine nani hiyo. Kwa hiyo hata wale wanaoingia huku katika mitandao ya kijamii wanaingia katika maeneo labda ya ubishi ubishi, maeneo ya vichekesho vichekesho, maeneo ya michezo, huko watu wanatembelea sana, lakini pale inapohusu dini na maelekezo yake watu wanaotembelea wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo ni wavivu wa kupata habari. Pia iko haja ya kuhakikisha tunawaboresha Waislamu wa Tanzania wawe ni watu wanaofuatilia habari. Nyinyi watu wa habari mnatoa habari, pawepo na wakuzipokea hizo habari kwa kuzifuatilia. Hili ndio nani sasa, na ndio maana Mufti anataka tubadilike, tuache mazoea nani, kwa sababu mazoea ni kuliko kuishi tu bila kuwa na mpango wote, ni mazoea. Lakini hapana, tunatakiwa tubadilike, tuache mazoea ili tuweze kuwa na mambo ambayo Mungu lengo lake la kutuumba likamilike. Mungu ametuumba ili tumwabudu. Sasa mambo mengine yote yafanyike ili kufikia lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo BAKWATA inatakiwa iboreshwe na imeundiwa tume ya kuiboresha ili kumhakikisha Muislamu Tanzania anapata huduma anayostahiki kutoka kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuhakikisha Muislamu wa Tanzania amekuwa amejihusisha sana na baraza lake la Waislamu Tanzania ili kuwe na mshikamano na umoja baina ya Waislamu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Asante.
Naam, shukran.
Asante.
Ningependa kuongeza swali kuwa jamii haitilii uzito wa heshima ya BAKWATA kama ilivyo ni chombo kinachosimamia Waislamu. Njia gani ambazo kama nyinyi viongozi ambao tunawasikiliza, njia gani ambazo mnatengeneza ili kila Muislamu aguswa anaposikia neno BAKWATA awe na heshima kwa neno hilo?
Na ndio maana Mufti ameunda tume ya maboresho. Haya maboresho aliyoyakusudia Mufti yakitekelezeka, BAKWATA itaheshimika, na mtu akisikia BAKWATA maanake atakuwa na attention ambayo asiyokuwa nayo hivi sasa, kwa sababu ikiboreka BAKWATA itakuwa ni chombo chenye uwezo wa kifedha, chombo chenye uwezo wa kusema na kusikika, chombo ambacho akipita huyu ni kiongozi wa BAKWATA, hata shekhe wa kata katika kata yake, kata itakuwa inatikisika, inajua huyu ni shekhe wa kata anapita, kutokana na yale aliyoyaagiza Mheshimiwa Mufti ambaye ameita ni maboresho na ambaye ameyaundia tume, na tume hiyo isimamie kuhakikisha maboresho haya yakifika, maboresho yale katika kiwango ambacho Mufti amekikusudia, insha Allah itavyotajwa BAKWATA watu watastuka kwamba hapo ni BAKWATA. Inshallah. Asante.
Unaangalia Al Kheri Online TV.